Ajsamuhum ghaziya, miwili yao ni kama vile gesi. Anaweza akajigeuza tu mara moja tu hivi akawa nyoka, mara akajigeuza hivi akawa chura, mara akajigeuza hivi akawa kitu hivi. Mtume, hadithi ya nyuma tumesema kuwa ile hadithi ya nyuma tulisoma jana juzi, alikuwa akiona Mtume wa Mwenyezi Mungu kama vile anavyoona mbele. Wewe fikiri ni mchezo huyo? Hivi wewe ukikaa unaangalia huku mbele huku, aliyoko nyuma huku unaweza kumuona? Anaweza kuja akakula kisogo na usijue. Lakini Mtume yeye aliyoko huku nyuma huku anamuona, kavaa koti jekundu, mweusi, mfupi, anamuona kama anavyoona mbele. Mtume huyu. Sasa Mtume alikuwa akimuona sheitani, anamuona hivi. Lakini sisi Mtume alikuwa ni mtu, alikuwa ni mtu lakini sio kama vile mimi na wewe. Dhahiri eh? Hadithi ya 1093, wa anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama atimu saf, timizeni saf almuqaddamu, za mwanzo, zile safu za mwanzo zile kwanza mzitimize. Safu ya mwanzo ile ya mbele ile muitimize kwanza, ijae vizuri. Bado safu nyingine hata haijajaa, watu wameshaanza safu nyingine, eti mtu anaona uwivu kwenda kule. Kuna misikiti mingine kwenda ile safu moja tu ile watu 100, kama vile msikiti wetu. Kwa hiyo kutoka hapa kwenda kule ni mchezo, sio mchezo, ni mbali. Anaona mimi ngoja nisimame tu hapa hapa, watu wengine ndio takie kwenda kule. Hapana. Mtume anasema atimu as-saf, timizeni saf almuqaddam, za mwanzo, thumma alladhi yalihi, kisha mtimize inayofuata ile ya mwanzo.